Naomba kuendelea pale nilipoishia jana.
Anze upya kwa manufaa ya wananchi.
Nianze upya. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja kwamba mswada wa sheria ya mafuta na gesi asilia wa mwaka 2015, yaani the Petroleum Act 2015, pamoja na marekebisho yake sasa usomwe kwa mara ya pili. Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kamati za Bunge za kudumu za nishati na madini, bajeti na uchumi, viwanda na biashara, chini ya wenyeviti Mheshimiwa Richard Ndassa, mbunge wa Sumve, na makamu mwenyekiti Jerome Dismas Bwanausi, mbunge wa Lulindi, Mheshimiwa John Momose Cheyo, mbunge wa Bariadi Mashariki, na Mheshimiwa Dunstan Luka Kitandula, mbunge wa Mkinga, kwa kujadili kwa kina na kwa umakini na kutoa ushauri katika vikao vilivyofanyika mjini Dar es Salaam na Dodoma kati ya mwezi Machi na Juni 2015. Vile vile ninawashukuru wadau na washauri mbalimbali ambao kwa nyakati tofauti wametoa ushauri na mapendekezo yao kwa lengo la kuuboresha mswada huu. Aidha, namshukuru Mwanasheria Mkuu wa Serikali na wataalamu wake kwa ushirikiano wao mkubwa walioonesha wakati wa maandalizi ya mswada huu. Mheshimiwa Spika, mchakato wa uandaaji wa mswada huu umezingatia maendeleo ya sekta kwa sasa nchini, tafiti na mabadiliko mbalimbali yaliyofanywa na wataalamu, mapungufu katika sheria ya sasa ya utafutaji na uendelezaji wa mafuta na gesi asilia ya mwaka 1980, ikiwa ni pamoja na kuangalia uzoefu kutoka nchi mbalimbali zilizobobea katika sekta ya mafuta na gesi zikiwemo Norway, Trinidad na Tobago, Indonesia, Malaysia, Angola, Uingereza, Ghana na Msumbiji. Mheshimiwa Spika, kuja kwa mswada huu pia kunajibu kilio na maombi ya muda mrefu ya wananchi na wadau wa sekta pamoja na bunge lako tukufu kutaka mswada wa sheria wa mafuta na gesi asilia uletwe bungeni mapema iwezekanavyo. Mheshimiwa Spika, ikumbukwe kwamba kwa nyakati tofauti waheshimiwa wabunge na hasa wenzetu wa upande wa kambi ya upinzani wamekuwa wakisisitiza ndani ya bunge hili kwamba sekta hii ya mafuta na gesi asilia haina mfumo imara wa kisheria na kitaasisi wa kusimamia ipasavyo shughuli za mafuta na gesi asilia, na hivyo kuomba sera zitengenezwe na sheria za mafuta na gesi asilia ziletwe haraka bungeni. Mheshimiwa Spika, sheria inayopendekezwa kama itakavyoelezwa kwa kina zaidi hapo baadaye, pamoja na mambo mengine, inajenga mfumo imara kisheria na kitaasisi kusimamia sekta ya mafuta na gesi. Kupitia sheria hii sasa, mdhibiti wa mkondo wa juu ataanzishwa kusimamia maslahi mapana ya taifa na kuhakikisha mwekezaji anapata stahiki yake, lakini pia taifa pia linapata stahiki yake. Pia sheria hii imeainisha kwa kina majukumu kati ya asasi moja na asasi nyingine na kutenganishwa kwa lengo la kuleta ufanisi na kuleta tija katika sekta na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, pia napenda kutoa ufafanuzi kuhusu suala ambalo lilijitokeza kwenye semina ya wabunge na vyombo vya habari kwamba sheria hii tunayoipendekeza imenakiliwa, yani copy and paste, kutoka kwenye sheria ya Uganda. Mheshimiwa Spika, japo suala la kukopa mawazo na utaalamu kutoka nchi nyingine ni jambo la kawaida katika uandishi wa sheria, lakini ni vema kuweka rekodi sawa kuhusu jambo hili. Mheshimiwa Spika, ukweli ni kwamba wakati Uganda wanatengeneza sheria yao walikuja kujifunza kwetu, na kwa kiasi kubwa sheria yao imechukua mambo mengi kutoka kwenye sheria yetu ya uchimbaji wa mafuta ya mwaka 1980. Na kwa kuwa sheria hii tunayoitengeneza imechukua mambo mazuri ambayo yapo kwenye sheria ya mwaka 1980 ya Tanzania, ndiyo maana mtu ambaye hajaisoma na haijui sheria yetu ya mwaka 1980 ya Tanzania anaweza kudhani kuwa sheria yetu imekopa mawazo kutoka sheria ya Uganda, kumbe imetoka kwenye sheria yetu iliyotusaidia mpaka kugundua kiasi hiki cha gesi asilia kilichopo. Mheshimiwa Spika, naomba kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba mswada huu pia umezingatia ushauri na mapendekezo ya wabunge ya kamati ya bunge ya kudumu ya nishati na madini pamoja na ushauri wa wadau wengine ambao wameutoa kuhusiana na mswada huu.
Kwa namna pekee napenda kuwashukuru Umoja wa Makampuni yanayojishughulisha na utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi Tanzania, yaani OGAT, Umoja wa Asasi za Kiraia CSO na Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS na Ubalozi wa Norway. Mheshimiwa Spika, lengo la mswada. Mswada huu unalenga kutunga sheria mpya ya mafuta na gesi asilia ya mwaka 2015 itakayosimamia utafutaji, uendelezaji, uzalishaji, usafirishaji, uingizaji, uchakataji, uhifadhi na biashara ya mafuta na gesi asilia. Malengo makuu ya kutungwa kwa sheria hii ni kama ifuatavyo. Mosi, mswada huu unakusudia kuzifuta sheria mbili zinazotumika kwa sasa ambazo ni sheria ya utafutaji na uzalishaji wa mafuta na gesi asilia, yani Petroleum Exploration Production Act ya mwaka 1980 ambayo ilikuwa inasimamia shughuli za mkondo wa juu kwa maana ya utafutaji, uzalishaji wa mafuta na gesi asilia, na sheria ya mafuta yani Petroleum Act ya mwaka 2008 ambayo inasimamia shughuli zote za mkondo wa kati, yani uchakataji, usafirishaji na uhifadhi wa mafuta na gesi, na wa chini wa mafuta, yani usambazaji na biashara ya mafuta na gesi. Mheshimiwa Spika, pili, sheria hii inapendekeza kusudia kuweka masharti mapya yatakayoimarisha usimamizi wa shughuli za mkondo wa juu, kati na chini wa shughuli za mafuta na gesi asilia hapa nchini. Kabla ya mapendekezo haya, kulikuwa na sheria mbili tofauti zinazowezesha kusimamia shughuli za mkondo wa juu na chini. Shughuli za gesi asilia za mkondo wa chini zilikuwa kwa kiwango kidogo zikisimamiwa na sheria ya utafutaji na uzalishaji wa mafuta na gesi asilia ya mwaka 1980 bila kuwepo kwa sheria mahususi inayosimamia kwa mapana yake shughuli ya gesi asilia nchini. Sheria inayopendekezwa imejumuisha shughuli za gesi asilia kwa mapana yake. Tatu, Mheshimiwa Spika, sheria hii inakuja kuweka mfumo wa kisheria utakaorahisisha usimamizi wa shughuli zote za mafuta na gesi asilia kwa kuwa sheria moja madhubuti itakayounganisha sheria za utafutaji na uzalishaji wa mafuta na gesi asilia 1980, sheria ya petroli ya mwaka 2008 na rasimu ya sheria ya gesi asilia kuwa sheria moja, yani consolidated bill, badala ya kuwa na sheria tatu zinazosimamia sekta moja. Shughuli za mkondo wa juu ambazo mswada huu unakusudia kuzisimamia ni pamoja na utafutaji, uendelezaji na uzalishaji wa mafuta na gesi asilia. Aidha, shughuli za mkondo wa kati na wa chini wa mafuta ambazo zinakusudiwa kudhibitiwa zinajumuisha uingizaji ndani ya nchi wa bidhaa ya mafuta, upakiaji, usafirishaji, usafishaji, uhifadhi, usambazaji na pamoja na biashara, yani trading, na ya jumla na rejareja katika bidhaa ya mafuta.